Mpendwa mtazamaji, karibuni kwenye tafakari yetu, na tafakari yetu ya leo inahusu Dominika ya Miito. Leo ni Dominika ya Miito, na kama ilivyo kila mwaka, Baba Mtakatifu huwa anatoa ujumbe kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunaadhimisha Dominika ya kuombea miito mitakatifu. Hivyo mwaka huu Baba Mtakatifu ametoa ujumbe wenye kauli mbiu Mtakatifu Yosefu, ndoto ya wito. Kauli mbiu Mtakatifu Yosefu, ndoto ya miito. Na kama ilivyo kawaida yetu, ujumbe wa Baba Mtakatifu unapofika katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Askofu Mkuu Damian Dallu huwa anatoa utangulizi wa ujumbe wa Baba Mtakatifu. Hivyo tafakari hii tunayoitoa sasa hivi ni tafakari aliyoitoa Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa mashirika ya kipapa katika Tanzania. Anasema hivi: wapendwa familia ya Mungu, Baba Mtakatifu anatualika leo kuadhimisha Dominika ya Miito akisema kuwa tarehe 8 mwezi Desemba mwaka jana ilitimia miaka 150 tangu Mama Kanisa kuweka Mtakatifu Yosefu kama msimamizi wa kanisa zima. Hivyo tarehe hizo zilichaguliwa na Baba na Mama Kanisa kuwa mwanzo wa mwaka maalumu wa Mtakatifu Yosefu. Baba Mtakatifu anaongezea kuwa aliandika barua ya kitume inayoitwa Patris Corde, ambayo lengo lake lilikuwa kuongeza upendo wetu kwa huyu mtakatifu mkubwa. Baba Mtakatifu anamuomba Mtakatifu Yosefu kuwa ni mtakatifu asiye wa kawaida. Kwa wakati huo huo, kama mmoja ambaye yupo karibu na mazoea yetu ya kibinadamu, kwa sababu hakutenda mambo ya ajabu sana, wala hakuonekana mashuhuri hata wa muhimu. Anasema Injili hazitoi maelezo, lakini kwa kupitia maisha yake ya kawaida alitenda mambo makubwa mbele ya Mungu. Baba Mtakatifu anasema Mungu huangalia moyo, na anarejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 7. Na kwa Mtakatifu Yosefu Mungu alitambua moyo wa ubaba aliyokuwa nao, tayari kutoa na kuzalisha maisha ya kila siku. Miito ina nia hiyo ya kutoa na kuimarisha uhai katika maisha ya kila siku. Bwana anapenda kuunda mioyo ya akina baba na akina mama, mioyo ambayo ipo wazi, ambayo ina uwezo mkubwa wa jitihada binafsi, kuwa mkarimu katika kujitoa, kuwa na huruma katika kuwafariji wenye wasiwasi na kuwa tayari kuwaimarisha wenye matumaini. Upadri na maisha ya wakfu kwa nyakati zetu vinahitaji kwa ukubwa sifa hizi. Mtakatifu Yosefu anapendekeza kwetu vitu vitatu muhimu kwa kila wito binafsi. Kitu cha kwanza ni ndoto.
Anasema kuwa kila mmoja anataka kupata mafanikio katika maisha. Kwa kweli mtu anayo maisha kama yupo tayari kuyatoa. Kama mtu kweli anayamiliki atakuwa tayari kuyatoa. Mtakatifu Yosefu ana mengi ya kutuambia kwa upande huu, kwa sababu kwa kupitia ndoto Mungu alimfunulia na akafanya maisha yake kuwa zawadi. Injili inatueleza ndoto nne. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 20, sura ya pili aya ya 13, aya ya 19 na aya ya 22. Hii ilikuwa ni miito ya Mungu, lakini haikukubaliwa kwa urahisi. Baada ya kila ndoto, Yosefu alilazimika kubadili mipango yake na kujiweka kwenye hatari, kutolea sadaka mipango yake binafsi na kufuata mafumbo ya mipango ya Mungu ambaye aliweka matumaini yote kwake. Baba Mtakatifu anasema Mtakatifu Yosefu aliruhusu mwenyewe aongozwe na ndoto bila kusita, kwa sababu moyo wake ulikuwa unamwelekea Mungu, ulikuwa tayari una maelekeo kwake Mungu. Alama kidogo ilitosha katika masikio yake kutambua sauti ya Mungu. Hii inajitokeza kwa mwito wetu. Mungu hapendi kujifunua kwetu kwa njia ya kushangaza ambayo inaingilia uhuru wetu. Analeta mipango yake kwa uungwana mkubwa. Haileti kwa nguvu inayokuja kwa mtikisiko wa maono, lakini anaongea taratibu katika kitovu cha mioyo yetu, akituvuta sisi na kutuongelea kwa mawazo na utashi. Kwa njia hii alifanya hivyo kwa Mtakatifu Yosefu. Anaweka mipango yake bayana kwetu kwa njia zisizotegemewa. Wapendwa, kweli ndoto za Mtakatifu Yosefu ziliongozwa apate uzoefu ambao hakutarajia, kama vile kuwa baba wa Masia, kukimbilia Misri ili anusuru maisha ya familia, kurudi katika nchi yake ya kuzaliwa na mwisho kurudi Nazareti, sehemu ambapo Yesu Kristo alianza utume wake wa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Katika mkanganyiko huu alitiwa moyo kufuata mapenzi ya Mungu. Haya ndiyo yanayotokea katika wito. Mungu huita kila mara akimuomba muhusika achukue hatua ya kwanza, kujitoa mwenyewe kwa kwenda mbele na ajikabidhi kwake kwa njia ya neema yake. Kwa njia hii Mtakatifu Yosefu ni mfano mzuri wa kupokea mipango ya Mungu. Alikubali bila kukataa au kupanga upya. Alikubali kushiriki mpango wa Mungu ulio mkubwa zaidi kuliko ya kwake. Neno la pili ambalo linajitokeza katika safari ya Mtakatifu Yosefu katika wito wake ni huduma. Injili takatifu zinaonesha jinsi Yosefu alivyoishi maisha akiyatolea kwa watu na sio kwa ajili yake mwenyewe. Watakatifu wa Mungu wanamwita mchumba asiye na doa, wakiangalia utayari wake wa kujitoa kupenda bila kujibakiza. Kama mmojawapo aliyethamini Maana ya kutoa maisha yake, huduma na sadaka viliwezekana kwa sababu ya kutegemezwa na upendo mkubwa. Kila wito unahitaji kujitoa sadaka. Upadre na maisha ya wakfu vinahitaji aina fulani ya ukomavu. Kwa Mtakatifu Yosefu, utumishi alionesha kama zawadi ya nafsi. Alijitahidi kutafuta na kuandaa mahali ambapo Yesu angezaliwa. Alijitahidi sana kumkinga na hasira ya Herode kwa kupanga safari ya haraka kwenda Misri. Alirudi mara moja Yerusalemu wakati Yesu alipokuwa amepotea. Alitegemeza familia yake kwa kazi yake. Hata katika nchi ya kigeni, kila wakati alikuwa tayari kukabiliana na hali mpya bila kulalamika, daima akiwa tayari kusaidia kutatua tatizo lililokuwepo. Baba Mtakatifu anasema Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa Yesu na wa kanisa, kama mlinzi wa miito. Kwa kweli, kutokana na utayari wake wa kutumikia, lilizaliwa wazo la mguso wake wa kulinda. Injili inatuambia kwamba Yusufu aliamka akamchukua mtoto na mama yake usiku. Haya tunayasoma kutoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 aya ya 14. Na hivyo kufunua mguso wake wa haraka kwa faida ya familia yake. Hakupoteza muda kuhangaika juu ya vitu ambavyo hakuweza kudhibiti, ili kutoa umakini kamili kwa wale aliokabidhiwa kuwatunza. Mguso huo wa ndani ni ishara ya wito wa kweli, ushuhuda wa maisha yaliyoguswa na upendo wa Mungu. Sifa ya tatu ya maisha ya kila siku ya Mtakatifu Yosefu na wito wa Kikristo ni uaminifu. Yosefu ndiye mwadilifu kama tunavyosoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 1 aya ya 19, ambaye kila siku anadumu kimya kimya katika kumtumikia Mungu na mipango yake. Hii inadhihirishwa na uvumilivu wake wa kufanya kazi ya seremala kama mnyenyekevu. Na haya tunayasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 55. Pia alikuwa mvumilivu na alikuwa na fadhila ya utulivu ambayo hakuweza kugeuka wakati wa maisha yake. Lakini utume wake ulimvutia katika maisha yake ya kila siku ya kubaki kuwa baba, na amekuwa mfano mzuri kwa wafanyakazi wa asa wafanyakazi wa nyakati zake na nyakati zetu ambapo tupo. Kwa wito kama maisha yake mwenyewe, yeye alionyesha ukomavu mkubwa.